Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye kipindi kikubwa na chenye maana kubwa kabisa ya kimichezo. Kubwa tunachokitazama hapa ni michezo mikubwa iliyopigwa kwenye kisimbuzi cha Azam wiki iliyotoka kumalizika, na ndio maana tunakiita dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Leonard Musikula pamoja na Michael Fideli, ndio ambao nitaambatana nao hapa kwenye kukupitisha kwenye michezo yote mikubwa iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika, huku gumzo likiwa ni dabi ya Kariakoo. Mko vizuri?
Tuko njema,
Tuko vizuri.
Mambo yanaenda, au
Mungu mwema.
Mambo yanaenda.
sio? Haya, tuendelee kupambana kwa sababu maisha yanaenda kasi na hatimaye story ama hadithi ya dabi imemalizika kwa msimu huu, tunaweza kusema hivyo. Tukutane tena msimu ujao, Simba Sports Club akipasuka nje ndani. Ni habari ya kusisimua au ni habari?
Ni biloko ya kulia.
Ni habari ya kusisimua au ni habari?
Utanielewa tu.
Ni habari ya kusisimua sababu haitokei tokei
Ni habari ya kusisimua. Charles, ni habari au habari ya kusisimua?
Ni habari tu. Si kwangu mimi sio habari ya kusisimua.
Ni habari, sio habari ya kusisimua.
kwa sababu she
Kila mmoja hapo baadaye swali lake litatokana na alichojibu. Tuanze kwanza kuitazama dabi ya Kariakoo ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Mjadala mkubwa ulikuwa ndio huo, mchezo uliokuwa ukiwakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, kila mmoja na mtazamo wake. Tuanze kutazama mjadala huo kinagaubaga, na hapa naanza na Charles Abel. Nilipouliza wewe umesema haikuwa habari ya kusisimua, kwako ni habari. Maanake ni kama haukushtushwa na kilichotokea.
Yes.
Kwa nini?
Si miongoni mwa vitu ambavyo nilihisi vitatokea ni Simba kupoteza mchezo. Nadhani hata ndugu yangu Michael Kashindye anaweza akakumbuka Jumamosi kwenye kipindi cha Kurasa nilizungumzia kwamba naiona nafasi kubwa kwa Yanga kupata ushindi kwa sababu achana na dhana kwamba dabi inakuja tofauti na maandalizi yanakuwa tofauti, lakini Simba walikuwa wanaelekea kwenye mchezo wa dabi wakiwa na mwendelezo wa ufanyaji makosa ambayo amekuwa akiwagharimu kila wakati. Yaani kadri muda ulivyokuwa unaenda wanavyosogelea dabi tulikuwa hatuoni mabadiliko ambayo Simba wanayo kama timu ambayo inakwenda kucheza mchezo wa watani wa jadi. Hatukuona mabadiliko kama timu ambayo inakwenda kucheza dhidi ya timu ambayo inaonekana sasa hivi ni bora hapa nchini. Sasa katika hali ya kawaida uwezi kwenda kucheza na Yanga ukiwa katika situation hiyo, Yanga ambayo sio tu inafanya vizuri lakini pia wachezaji wake wanaonekana wana ari ya kusaka matokeo na wachezaji wake wanaonekana wana nidhamu ya kufanyia kazi kile ambacho benchi la ufundi lao linawaelekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni ile tunasema matarajio ya mabao ya ushindi kwangu mimi yalionekana kuwa ni makubwa sana kwa Yanga kuliko ya Simba, kwa sababu Simba waliingia wakiwa na matatizo mawili makubwa ya msingi. Walikuwa na matatizo kwanza kwenye eneo la ushambuliaji, na hiyo namba ziko wazi, mechi 4 mfululizo waliscore goli 2. Lakini pia waliingia katika mechi hii wakiwa na matatizo kwenye eneo lao la ulinzi. Mechi 4 mfululizo wameruhusu goli, na mechi yenyewe hii kitendo cha kufungwa mabao mawili kinafanya Simba katika mechi zote za ligi kuu msimu huu ifungwe goli 21, ambao ni wastani wa bao moja kwenye kila mchezo. Sasa katika hali ya kawaida unavyoenda kucheza na timu ya Yanga ambayo kwanza iko solid kwenye eneo la ulinzi, lakini pia ina safu imara ya ushambuliaji, kulikuwa na uwezekano mgumu sana kwa Simba kupata matokeo, na hata namna mchezo ulivyochezwa unaweza ukauona matatizo ya ushambuliaji yaliendelea kujirudia, nafasi ambazo walipoteza, na matatizo ya ulinzi yakaendelea kujirudia, aina ya mabao ambayo wamefungwa sio aina ya mabao ya timu kubwa au timu ambayo unasema kwamba inajifunza kutokana na makosa.
Najaribu kuangalia kile ambacho umekizungumza kwa maana ya kwamba Simba imekuwa na makosa mengi. Ukiangalia zile timu ambazo zinaongoza nafasi tatu za juu, Simba anaongoza kwa kuruhusu magoli mengi. Angalia amecheza mechi chache kuliko wenzake. Msimu huu ana shida gani kwenye eneo lake la ulinzi, Michael?
Shida kubwa nafikiri ni muundo wa timu kiujumla. Zipo shida za mchezaji mmoja mmoja, kwa maana kama ambacho kimetokea kwenye mchezo wa dhidi ya Yanga wa Kariakoo derby, Hussein Kaz akipiga mpira ambao uli deflect kwa Aziz Ki, baadaye akaenda kumchezea faulo ndani ya box ambayo ilizaa penalty. Makosa ya mchezaji mmoja mmoja yamekuwepo, lakini ukiacha hata hayo makosa ya mchezaji mmoja mmoja, kumekuwa na makosa ya timu, muundo wa timu, namna ambavyo wanazuia. Kurudi kwa wakati imekuwa changamoto. Kuna nyakati unaona Simba wanapokwenda kushambulia, wanapopoteza mpira kwenye hafu ya mpinzani, kutrack back, kurudi kwa kasi ni kwa wachezaji wachache. Utamkuta Inonga na Chemaloni wako exposed huku pembeni, Mohamed Hussein hayupo kwenye shape, Pengine Kapombe hayupo kwenye shape, ama katikati kwenye eneo la kiungo Babacar Sarr ama Ngoma hayupo kwenye shape. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kuna shida kubwa hizo mbili. Moja kwenye eneo la mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kama unafanya makosa mengi manake tuna doubt quality yako. Manake quality yako imeshuka, kama ilikuwa juu imeshuka, kama basi kuna shida. Kwa hiyo kimsingi kuna hizo shida mbili kwenye eneo la uzuiaji. Kwanza ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia muundo wa uzuiaji kama timu. Kuna wachezaji kwenye kikosi cha Simba, to be honest, ni abiria. Yaani ile kwamba timu inaposhambuliwa wao huwaoni kwenye majukumu ya kusaidia kukaba, na ndio maana sasa hivi kuna nadharia ya baadhi ya wachezaji kuonekana kwamba yule anatubeba sana, lakini ukija kuangalia majukumu yake mama na kila ambacho anakifanya ni kweli anawabeba, kwa sababu kuna watu hawatekelezi majukumu yake. Kwa mfano ukisema kwamba mathalani mchezaji ambaye anazungumzwa sana Kibu Dennis, sio? Kibu Dennis ana work rate kubwa uwanjani. Work rate yake kubwa ukiangalia impact yake, work rate yake kubwa ni kwenye kurudi kuzuia, lakini akiupata mpira kwenda mbele work rate yake ni ndogo, kwa sababu haendi kutoa end product ambayo inatarajiwa kwa nafasi yake. Tangu amekuwepo kwenye msimu huu Jobe Fredi Michael Kouablan mabao 4 so far, sio? Manake Kouablan kaingia kwenye dirisha dogo hadi ameenda kumzidi Kibu Dennis ambaye ana msimu mzima ndani ya Simba. Hii manake kuna shida kwa mchezaji kama huyo. Lakini sifa zinakuja kwake kwa sababu kuna watu hawafanyi majukumu yao. Yaani wakati ambapo timu inashambuliwa hata fullbacks wanashindwa kuwa kwenye position zao, kuwa kwenye shape ya uzuiaji. Kwa mtu ambaye ana tenki kubwa la kukimbia unakuta ndio Kibu Dennis. Kwa lazima atasifiwa kwa mlengo huo.
Pengine ukijaribu kuangalia mbali na mjadala huo kwenye eneo la safu ya ulinzi, eneo la kiungo pia limekuwa likiguswa sana. Mwalimu wakati fulani amekuwa anaanza na viungo watatu, lakini bado panaonekana pana shida pale katikati. Mchawi nani?
Yes, umezungumza katika eneo la kiungo tangu aje Abdullah Benchika. Mechi ya kwanza kutumia mtindo ambao umeutumia jana ni dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Nsamuyo, mfumo wa 4-3-3 akiwa na viungo watatu ambao kiasili wao ni central midfielders. Unamzungumzia Fabrice Ngoma, unamzungumzia Sadio Kanouté pamoja na Babacar Sarr, alafu juu yao akawa anamtumia Chama, Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu Dennis. Ingawaje ni kwamba Simba wao wana washambuliaji wawili asilia, wana Omar Jobe pamoja na Fred Kouablan, lakini kitendo cha kuwatumia viungo peke yao uwanjani anataka kumaanisha nini? Jambo la kwanza tuangalie kwenye upande wa chanya. Upande wake ni kuweza kumiliki eneo la kiungo, ku dominate the central area, kitu ambacho ni kwenye football ni cha muhimu zaidi. Kwa hivyo anakuwa anataka kutengeneza viungo wawili ambao watakuwa wako chini, lakini viungo wanne watakuwa wanaongezeka katika eneo la kushambulia wakiwa wanaenda na idadi kubwa ya numbers, kwa maana kwamba Kibu atatokea upande wa kulia, Chama atatokea upande wa kushoto, alafu wawili Saido na Sadio Kanouté watakuwa wanaingia kwenye box. Sasa kwenye eneo hili tutajaribu kuuliza, hiyo ndio plan A. Umeona, umenipata? Sasa tukiangalia kwenye eneo ambalo Simba watakuwa wanapoteza mpira, ndiko hapo ambako mimi nitaangalia kwenye nyakati hizi mbili. Nyakati ya kwanza ambayo Simba watakuwa wanapoteza mpira, wanakuja kushambuliwa, ama Simba watakuwa wanashambuliwa timu ambayo inafanya build up kutokea nyuma. Tuangalie pale timu inakabaje, tuanzie pale. Sasa kwenye eneo la kiungo, hawa viungo ile ambao wamepewa kazi kubwa ya kulinda back four, kwa maana ya Sadio, kwa maana ya Babacar Sarr na Fabrice Ngoma, changamoto yao kubwa ni ipi? Kwanza tunazungumzia kuweza kuscan yupi ambaye ni hatari uwanjani. Kama wewe ni kiungo mkabaji, sifa mojawapo ni kuweza kuscan hatari iko wapi zaidi. Alafu lazima uweze kuscan njia za mpinzani ambazo anazipita ni zipi kiwanjani. Alafu cha tatu, uwe na uwezo wa kukimbia zaidi kiwanjani. Kama una cover katikati ama kama una cover pembeni, basi uwe na uwezo. Kwa hivyo ukizungumzia mchawi yuko wapi, tutaangalia hii ability ambayo walikuwa nao hawa nyota kwa maana ya Ngoma pamoja na Babacar Sarr. Na mimi nikiangalia ni kama imeshuka, kwa sababu hawa ambao tunawataja sasa hivi ni watu ambao wana experience nzuri, washakupita kwenye klabu kubwa kufanya makubwa, lakini kwa sasa hivi ni kama energy yao imeshuka. Kwa hivyo cha kwanza, kabla sijaangalia wanafanya nini kiwanjani, nitaangalia energy yao kiwanjani ni bado iko vile vile. Kwa kama imeshuka, lazima ufanisi wa kazi ambayo amepewa itapungua. Kwa hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili nitaangalia kwamba kwenye modern football hivi sasa ulinzi unaweza kufanyika kule kule juu, kwa maana kwenye eneo la timu pinzani. Tutaka tuianzie pale, Simba inakabaji juu kule. Ina mtu kama Saido Ntibazonkiza, Ina mtu kama Chama, ina mtu kama Kibu Dennis pamoja na Sadio Kanouté ambao watakuwa wanasogea juu.
Chama pamoja na Sedo, hayo unayoyasema si kama hawakuyafanya dhidi ya Yanga.
Sasa
Tulimshuhudia Chama akifanya tackling, akiokoa mipira, akitibua mipango ambaye sio utamaduni wake kufanya hivyo, lakini ilionekana, ila shida bado ikaja kuwa pale pale.
Sasa kwa nini sasa kwa nini umemwangalia hiyo mechi ya jana dhidi ya Yanga ambayo amefanya hiyo kazi? Ukitazama kwenye nafasi ambazo amezitengeneza Yanga jana unaweza ukaziona. Angalia bao la pili ambao amelifunga juzi ambao amelifunga Kublan.
Sio jana kaka, ni weekend eh.
Ilimlazimu Aucho atumie uwezo wake pia kupiga hiyo pinpoint pass ambayo imevuka juu. Ni kwa nini? Inamaanisha kwamba Simba walijaribu kuwa compact vizuri kwenye eneo la kiungo pale kwenye ile eneo walijaribu kufanya kazi yao mama. Ndio maana unaweza kuona wakajaribu kutumia mipira hiyo ya juu ambayo ilifanikiwa. Kwa hiyo ukizingatia kwenye huo mlengo unaweza kuona kwamba kuna faida ambayo Simba walipata baada ya hao ambao wanacheza juu ya uwanja kuweza kufanya kazi pia ya kulinda.
Kumekuwa kuna kelele zinapigwa, yes.
Sorry. Mimi kwa mtazamo wangu hapo kwenye kuwa compact, kwanza naona Leonard kama amewapendelea sana Simba. Yaani
Kwamba hawakuwa compact kama ambavyo anazungumza
Sio kwa muda wote kiwanjani.
hilo bao lenye la Joseph
Gwede.
La kweli
Guede, hata ukirudia picha za mnato tazama, kwa sababu tunavyosema timu kuwa compact ni tunasema nafasi kati ya mchezaji mmoja na mwingine. Yaani wana umbali gani, unaona, lakini wanatengeneza mazingira gani kwa mpinzani kupenya kuingia kwenye eneo lao. Sasa ukiangalia bao ambalo umefungwa la Gwede, jaribu kutazama yani distance kati ya mchezaji mmoja na mwingine wa Simba ilikuweje, ilitoa mazingira gani? Joseph Guede amereceive mpira akiwa free, compactness inatokea wapi? Lakini bado kulikuwa na wachezaji wengine wa Yanga. Litazame ile bao build hapo inavyotengenezwa, tazama umbali kati ya mchezaji mmoja wa Simba na mwingine, angalia gap, angalia wachezaji wangapi wa Yanga walikuwa wako marked. Hamna. Nani alikuwa marked pale?
Ukisimamisha hapo, ukisimamisha hapo mwandamizi.
Ngoja kwanza, wanatengeneza shambuli, simamisha hapo. No. No, sikiliza.
Mwandamizi.
Angalia Che Malone hata wakati
Wakati Aucho anapiga
No.
mpira unapigwa hakusprint kwa kasi kwenda.
mpira. Wakati Aucho anapiga mpira,
Compactness, ngoja kwanza.
hesabu namba ya wachezaji wa
Kwa
Lazima
Simba.
sababu hebu subiri kwanza. Yeah. Malizia Charles, malizia.
compactness sio namba.
Malizia.
Yaani mnaweza mkawa 10 lakini msiwe compact.
Okay.
Yaani compact maana yake
Magepu yakawa makubwa.
Okay.
angalia gap la Simba, watazame viungo wako wapi? Watazame viungo, watazame na mabeki, watazame wachezaji wa Yanga.
Aziz Ki alipo.
Nani mchezaji wa Yanga alikuwa yuko marked?
Hapo simamisha hapo.
Nani mchezaji wa Yanga alikuwa yuko marked hapo? Hiyo moja. Lakini tunaposema compact, compact ni yani ni shape yenu, yani hiyo nimesema umbali, yani kati ya mchezaji mmoja na mwingine.
Ambayo mara nyingi tunaiona kwenye moment ambayo timu haina mpira. Ndio kama hiyo ambayo Simba ilikuwa.
Timu haina mpira. Hiyo haina hiyo mpira. Lakini mimi kwa mtazamo wangu mimi nasema Simba, timu nzima ya Simba inapenda kufungwa mabao. Yaani msimu huu Simba imeamua kufungwa mabao.
Charles, kuna mtu anapenda kufungwa.
Simba wanapenda kufungwa.
Hey, kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ukisema yani maana yangu ni kwamba kuna makosa ambayo kama unayafanya leo, unarudia kesho, unarudia kesho kutwa.
Hebu angalia Che Malone alivyokuwa anakimbia. Mi naona hata hakusprint.
Sasa ndio maana nakwambia, yani mimi hoja yangu, yani hoja
Yaani check. Yaani kama alikuwa mtu ambaye anajogi, lakini pale alipaswa kusprint moja kwa moja kwenda
yani hoja yangu mimi, kwa nini hoja yangu mimi ndo yani hoja yangu ambayo nimeamua kidogo kutofautiana na mtazamo wa Leonard. Ili bao la pili, mtego wa kuotea anayeutengeneza ni nani kwanza? Yani nani mwenye wajibu timu inapokuwa inajilinda? Nani ambaye anaiamrisha sasa tunatengeneza mtego wa kuotea, offside trap?
Mara nyingi mlinzi wa mwisho.
Mlinzi wa mwisho ambaye ni wakati. Sijui unanielewa? Ukiangalia hapa Joseph Guede kabla ule mpira hujapigwa mwanzoni, ambaye alikuwa amemark Joseph Guede ni Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni mlinzi wa
Pembeni
Kushoto.
pembeni. Sheikh Fondoh Malone ameshaitoa timu. Kama ulifuatilia kuna wachezaji watatu, unaona timu inaondoka, unaona?
Na anawaambia tuondoke.
Unaona? Unaona?
Na alikuwa anawaambia tuondoke.
Wachezaji aliyebaki ni nani?
Mohamed.
Mlinzi wa pembeni. Yaani Mohamed Hussein ambaye hana jukumu hilo ndo anakwenda kuua mtego wa kuotea ambao timu imeutengeneza. Yaani maana yake ameshindwa kufanya jukumu la kawaida tu la mlinzi. Lakini umbali kati ya Joseph Guede na Sheikh Malone na umbali kati ya Joseph Guede na Mohamed Hussein Tshabalala, nani kabla mpira hujapigwa alikuwa yuko karibu naye?
Haya.
Lakini end of the day unakuja kumuona Sheikh Malone ndo anakwenda kujaribu kwenda kumdhibiti Joseph Guede, mchezaji ambaye alikuwa yuko karibu naye zaidi, hajatimiza huo wajibu.
Yani hoja compactness hapa mimi ndio nimepata kidogo ugagaziko.
Okay, labda niweke wazi hapa mimi kwa upande wangu. Macho najaribu kuzungumzia hapa, kama ukirejea hilo bao, si ndio? Wakati Aucho na receive ule mpira, si ndio? Kitendo cha kupiga mpira wa juu kuna kuitafuta hiyo nafasi hapo. Tuangalie Aucho alikuwa ana possibility ya kucheza short pass kwa nani? Hapo tuliangalia hapo kwanza, si ndivyo Kennedy? Kama tukirejeshwa tunaweza ukaona kwamba Aucho bado anapata ule mpira, anampasia mtu gani ambaye yupo karibu hiyo short pass. That's why unaweza ukaona sasa ability ambayo yuko nayo Khalid Aucho ya kuwa na uwezo wa kupiga pasi za juu ambayo ameweza kusema pia ni mikimbio mizuri ambayo kaitengeneza Kuban ikawa na ufanisi. Tazama jinsi ambavyo movie inavyokwenda. Wakati anarudishiwa mpira, hebu tuweze kuangalia nyota ambao wapo karibu na Aucho kupewa hiyo pasi ambao watakuwa na hatari zaidi ni kina nani hapo? Kwenye hizo jinsi ambavyo walikuwa wamejibana Simba. Unaweza kuona hakuwepo. Kwa hivyo inamlazimu mchezaji kupiga mpira wa juu ambao imefanikiwa baada ya Kuban pia kusoma, la kwa maana ya Gede kuweza kusoma hiyo pass. Kwa mimi ukinizungumzia kwenye hilo swala, jaribu kuangalia the way ambavyo Simba walikuwa kwenye hiyo shape. Na ndio mara nyingi Simba Sports wakiwa wanashambuliwa na timu ambayo inafanya open play football kutokea nyuma, unaweza kuona wanajaribu kufanya hicho kitendo, lakini naweza kusema pia ni quality ya timu pinzani kuweza kusoma jinsi ya kutengeneza mpango mzuri kwenye hilo bao. Kwa hiyo kwa upande wangu ambacho nakizungumzia ni kwamba the way ambavyo Simba waliweza kutengeneza huo compact ambao nauzungumzia mimi, lakini ni ubora pia wa mtu kama Aucho na uwezo wa Joseph Gede ndio ambao umeenda ku open the deadlock na kupata bao la pili.
Kuna namna mambo yalikuwa anatoka Henock Inonga Baka mwanzoni kabisa mwa mchezo, anaingia bwana mdogo tunafahamu amekuwa Hussein Kazi amekuwa na kiwango bora sana akiwa nje ya Simba Sports Club, tunafahamu Geita alikuwa bora sana pia, na pengine hayo alikuwa anafanya kule nyuma yalimfanya Simba kumuona na kuweza kuona anaweza akawasaidia. Kuna namna ama kwa namna yote pengine kuondoka ama kutoka kwa Henock Inonga Baka kulitibua mipango na plans za Benchikha, maana ni kama baada ya mabadiliko yale kuna makosa kadhaa yalitokea Charles.
Mimi binafsi ukiondoa faulu ambayo alicheza ikasababisha penalty, kwa mtazamo wangu Hussein Kazi alikuwa na game nzuri sana, kwa sababu kama uliangalia baada ya lile bao, yani lile kosa alilofanya, unamuona jinsi alivyorudi mchezoni kwa haraka, tunamuona jinsi alivyokuwa anajaribu kuchezesha timu kutokea nyuma, na alifanya clearance nyingi sana hasa kwa Joseph Gede. Kwa hiyo kwa maana ya makosa ukirate makosa na ufanisi ambao walikuwa nao, unaweza ukaona kwamba kosa moja, kwa sababu tayari ilishafanya decision ya mchezo, ilishaamua mchezo, unaweza usione kwamba Hussein Kazi yani labda iliharibu mipango, lakini kabla hata ya nani kutoka Enoch Inonga, tayari safu ya ulinzi ya Simba ilishafanya kosa moja ambalo kama unakumbuka ilitokea upande wa nani wa Israel Patrick. Kwa hiyo changamoto ya Simba sio mtu kwanza, yani kwa sababu hata anapokuwepo Enoch Inonga Simba kwanza inajirudia, lakini tuseme tu kwamba kwa sababu mistake ambayo ameifanya Hussein Kazi imeamua mchezo kwa namna moja au nyingine, imeiathiri Simba kutoka kwa Enoch Inonga. Lakini mimi nilikuwa na doubt na kitu kimoja, labda fikra moja, yani kuna fikra ambayo ilikuwa inanifikirisha ni ipi role ya senior player kwenye timu, yani jukumu la wachezaji waandamizi kwenye timu, kwa sababu wao na experience, walimback up vipi Hussein Kazi katika dakika zile, kwa sababu ukiangalia goli ambalo, yani kosa ambalo amekuja kulifanya Hussein Kazi amelifanya katika muda usiozidi dakika 4 tangu ameingia. Yani unajua hapo pressure ya mchezaji ndio inakuwa hivyo kubwa katika kipindi hiko na ile shauku ya kucheza
Hebu ona hilo gap lililokuwepo pale. Hiyo compact ambayo tuko nazungumza ndo hapa inakosekana.
ndio hapo inakosekana.
Wakati Hussein Kazi anakwenda kufanya anaenda kukosea kwa sababu alirudishiwa ule mpira, aka opt kuupiga. Alivyopiga ukamgonga Aziz Ki, ukarudi upande wake, na pale ndo turning point ilipoanzia. Lakini ukiangalia distance ya kwake Hussein Kazi na mlinzi mwingine wakati ama mtu mwingine karibu wa Simba, ilikuwa distance kubwa sana, kubwa mno, kiasi kwamba kama watu wanataka
Yani sijui unaelewa, ndio maana nakwambia ni kwa mchezaji kama huyu ambaye ni kwanza umri wake ni mdogo na hana hiyo experience ya dabi, kwa role ya wachezaji wa Kongo au wa senior kwenye timu, kwanza kumlinda huyo mchezaji, usimtengenezee mazingira ambayo yanaweza akamweka kwenye hali hatarishi ndani ya muda ili asoe joto la mechi.
Ndio ishatokea na imeanzia kwake.
Ya ndio imeanzia kwake. Lakini je, baada ya kufanya lile kosa amezungumza kabisa Nani Michael. Ni mchezaji mmoja tu wa Simba alikuwa kwenye box kujaribu kufanya nini? Kumpa backup Hussein Kazi. Kwa hiyo of course kwangu mimi Hussein Kazi amekosea ili bao na amekosea sehemu mbili. Kwanza mpira aliopoteza, lakini pia amefanya decision katika muda katika eneo ambalo hakutakiwa kucheza rafu. Kwa sababu tayari Che Malone anafanya delaying ili timu ivutike ije kumsaidia, na Aziz Ki alikuwa kwenye impossible angle na tayari Ayubu alikuwa ameshabana kwenye angle yani kumlazimisha Aziz Ki asifanye decision ya kufunga. Kwa mtazamo wangu, kwa namna moja au nyingine, kutoka kwa Enoch Inonga kuliathiri Simba, lakini ukija kuangalia trend ya Simba katika mechi za hivi karibuni, hata ikiwa na huyo Enoch Inonga, bado tena unaanza kurudi kule kule kwamba hata inawezekana naye angekuwepo, bado Simba pengine ingeweza kuwa katika hatari ya kuruhusu.
Maelezo yanakuwa mengi. Haya, ukiacha hayo yote ambayo yalitokea kwenye mchezo mzima kwa kiasi kikubwa, kuna hili pia ambalo limekuwa likigusiwa, safu ya ushambuliaji ya Simba bado ni kama kuna kitu kinakosekana. Ameingia Fred, kuna namna alionyesha kwamba nipo, lakini mpango huo ulikuja baadaye sana. Anakuja anaingia Jose Luis Miquissone, tunamuona pia kuna kitu anaofa. Nini ambacho pengine walikuwa wana ofa walikuwepo, kwa maana wakina Saido na wengine, ambacho pengine kilikuja kuwa tofauti na kile ambacho walikuja kuofa wakina Fred na kina Luis Jose Miquissone hapo baadaye, ambacho walau kikaleta goli la kufutia machozi kwa upande wa Simba? Msikula.
Mimi binafsi najaribu kuangalia tu jinsi ambavyo una mpango wa Benchika ni kama hautendewi haki. Yaani kuna kitu ambacho kinaikwamisha ama kinakwamisha mpango kazi wa Benchika. Na
Kote au kwenye eneo moja, kwa maana pengine high line kule washambuliaji, katikati au nyuma, mpango wake hautendewi haki.
naanza kwenye plan A. Mimi naanza tunazungumza kwenye eneo la offensive la kushambulia, si ndivyo? Na kwenye eneo la offensive tunaangalia huo mpango A wa Benchika. Na hakuna mwalimu ambaye anapanga mpango ndani ya mechi, anaupanga kwenye uwanja wa mazoezi. Na tunasema kocha wa mpira wa miguu anapanga mpango kazi wa mechi kwa kuweza kufikiria mechi inahitaji nini kiwanjani. Yaani kama kocha wa mpira wa miguu unapanga mpango kazi na hujui mechi inataka nini, hiyo ni changamoto kubwa. Lakini angalia nafasi ambazo anazipata Sadio Kanouté. Kama angekuwa anazipata mshambuliaji asilia, angeweza kuziconvert kwa kiasi gani? Sababu Sadio Kanouté tangu mechi ya kwanza kutumia mpango huu wa kumtumia yeye kama box to box midfielder, kumuingiza kwenye eneo la 18, ameanza kutumia dhidi ya JKT Tanzania.
Yaani kiufupi nikwambie kwamba tangu Kanouté ameanza kutumiwa hivyo mpaka saizi alikuwa ana chuma 8. Yaani ukijumlisha Champions League na kwenye ligi alikuwa ana chuma 8.
Asante sana. Ana kaka utafika mbali huko vizuri. Sasa tuangalie hiyo conversion rate ambayo Sadio Kanouté hana. Yaani nafasi ambazo anazipata Sadio Kanouté ni nadra sana kuzipata hasa kwenye mechi kubwa kama ya Derby ya Kariakoo. Lakini unaziconvert, tazama hii clear chance kabisa unaipata. Lakini angalia mpango namba 2, so kwa maana mpango B, anaingia Freddy Kouablan, anapata nafasi hizi mbili, moja amekosa, moja amepata.
Mbili.
Sasa nafasi ambazo amezipata Sadio Kanouté tatu sijui za kufunga. Angezipata mshambuliaji asilia lingepanda lingekuwa ni bao. Lakini sasa tujaribu kujiuliza, ndio huko tunataka sasa nije huko.
Sasa tukirudi kule kwenye ambacho akizungumza, ni mpango wa mwalimu unaferishwa na wachezaji ama mpango wa mwalimu pia kwa namna moja pengine haukuwa mpango rafiki kwa mechi hii?
Kama nafasi inapatikana, huo ni mpango rafiki. Kocha wa mpira wa miguu anayetrain timu yake kufika kwenye eneo la kufunga, anayetrain kuitengeneza nafasi, anatrain kutumia nafasi. Kocha wa mpira wa miguu hawezi kufundisha hiyo kutumia nafasi Kennedy Moses.
Kwamba ukifika pale funga hivi.
Anakufundisha kutengeneza nafasi. Ukifika pale ni jukumu la mshambuliaji mwenye ama mchezaji mwenye kufika na kufunga. Ndio maana Pep Guardiola anasema ni lazima nitumie muda mwingi kuwa train wachezaji wangu kuzitengeneza nafasi. Jambo la kufunga nafasi hiyo sasa ni practice. Unajua kuna training na kuna practice. Sasa wachezaji wengi wanashindwa kufanya trainings, wanashindwa kufanya practice za kufunga. Sasa kama Sadio Kanouté nafasi ambazo anazipata, kama ingekuwa anazitumia tungekuwa tunazungumza jambo jingine. Mfano kwenye hii mechi dakika 10, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 13, Simba walitengeneza almost kila chance tatu za kufunga. Bao ungesomekaje hapa? Tunaongea mengine. Kwa hivyo kumbe mpango wa Benchika unafanikiwa kutokana na nafasi kutengenezwa. Lakini kwa nini hazitumiwi? Sasa hayo ndio makosa mtu mmoja mmoja. Nije kwenye mpango B sasa. Mpango kutumia washambuliaji. Anatoa viungo, anaingiza washambuliaji kama Paul Omar Job pamoja na Freddy Kouablan. Sasa kwa nini umeenda kufanikiwa ama kwa nini umeenda kupata bao? Turejee bao la Kouablan. Angalia jinsi ambavyo shape ya Yanga ilikuwa tayari na mabeki wanne nyuma. Vizuri kabisa. Lakini tazama ile pasi ambayo ameipiga Clatous Chota Chama. Alafu ukiacha na hiyo pass, angalia the ambavyo Kouablan alivyoweza kureceive mali, alivyoweza kuchukua mali, ile composure yake, unasema huyu ni mshambuliaji. Tofauti kubwa yake yeye na kiungo ambaye amekuwa akitumia na hiyo kazi ni Kanouté ambaye ana hizo offensive skills, lakini Kouablan kwa sababu yeye ni mshambuliaji asilia ameweza kuwa na hiyo composure Ikafanikiwa kuchukua mali mbele ya kina Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job na kuweza kupeleka mpira ndani ya kamba pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto na kwenda kuipa Simba bao moja. Kwa hivyo mimi binafsi naweza nikasema ni jinsi ambavyo tu Benchika anawekwa kikwazo na watu ambao wanatumia kwenye nafasi.
Kwani manake anafelishwa na rasilimali alizonazo, si ndio?
Yeah, of course. Yeah, mimi kwa upande wangu nafikiria.
Ulikuwa kama una jambo Michael Fidel.
Mimi nachokiona kwa asilimia kubwa ukiangalia Simba imekuwa na changamoto kwenye hilo eneo, sio mara moja, yani kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukirudi kwenye namba mathalan za ligi kuu, top scorer ni wa
Stefan. Kwenye kikosi
Kwa Simba
Simba ni Chama ambaye ana mabao 7, sio?
cha Simba Clatous
saba.
Wamefungana na Saido.
Lakini ukienda kwenye namba za Simba kiujumla, ambaye amefunga magoli mengi ni Jean Baleke ambaye ana magoli 8, hayupo ndani ya Simba, ambao kimsingi ndio top scorer, sio? Kwa sababu ndiye ana mabao mengi ndani ya Simba. Angalia interval, kaondoka lini?
Si muda mrefu, dirisha dogo, Januari.
Mwezi wa kwanza. Huu ni mwezi wa 4, Simba amecheza mechi ngapi? Maana ile gap wameshindwa kucapitalize. Hapo unaona kuna tatizo. Na hili tatizo ni la kila mchezaji. Mimi nafikiri sasa hivi watu wanaweza wakaenda na upepo kwa
Kwani Michael, subiri kwanza. Simba ameondoka Jean Baleke ni mshambuliaji.
ndio.
Si ndio hivyo? Tunamzungumzia kinara ama top scorer sasa hivi wa ligi kuu.
Yeah.
Sio mshambuliaji asilia, ni kiungo mshambuliaji.
Nakuelewa.
Nakuja hapo hapo. Simba wana viungo washambuliaji pia ambao miaka kadhaa huko nyuma waliwahi kuwa kwenye ubora kama huu, double digits kwenye assist na hata wanafunga pia.
Double Diggs. Saido Ntibazonkiza msimu uliopita.
Kwa tunachokizungumza kwa upande wa Yanga kikionekana kuwa bora zaidi, Yanga nako pia sio kama washambuliaji wanafunga sana.
Yeah, of course, yeah, ni kweli.
Yes. Yaani unachotaka kukimaanisha ni nini hapa?
Hoja yangu ni kwamba ukiangalia, nimezungumza mwanzo nikasema kwamba shida kubwa ni kwa wachezaji wote wa Simba. Sio issue ya Chama, sio issue ya Saido, sio issue ya Kibu Dennis, wote hao yani hawapo kwenye huo ubora ambao wanafahamika. Ukija kwa mfano wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo, hao walisajiliwa ili kuja kutatua tatizo ambalo Simba walikuwa nalo, sio? Lakini bado hawaja click. Tunazungumza sasa hivi.
Sasa shikilia hapo hapo kwenye namna ambavyo sajili mpya zilizotarajiwa kuja kufanya maajabu bado hazijafikia malengo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tutakuja kuanzia hapo. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Fideli pamoja na Leonard Musikula. Hii ni dakika 90 na tutarejea baada ya dakika chache, usiondoke. Na bado tunaendelea kutazama michezo mikubwa iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika kwenye kisimbuzi cha Azam, na mjadala mkubwa ulikuwa ni dabi ya Kariakoo. Alikuwa anazungumza jambo hapa Leonard Musikula, lakini siko peke yangu. Niko naye pia Michael Fideli pamoja na Charles Abel. Jina langu ni Kennedy Moses. Hata unishtui kwamba alikuwa anazungumza sio Musikula, ni mimi. Vipi ndugu yangu? Unishtui wewe, ni mimi ndio nilikuwa nazungumza, eh?
Kaka mwenyekiti akiwa anaongea inabidi ukubaliane.
Haya bana. Hamna kaka, neno langu sio sheria.
Pengine ni mkakati.
Haya bana, ulikuwa unazungumza neno kutokana na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kwa maana ya mabadiliko ambayo walifanya Simba, zile ingia toka, wanaotoka na wanaoingia ni kama mzani haubalance, sio?
Yeah. Mimi ninavyofahamu na mara nyingi ambavyo mimi nimekuwa nikiona, kuna sehemu nilisema ukiangalia kwa mfano kuna familia zile za kitajiri sana, royal family, zinakuwa na succession plan. Yaani kuna mtu anaanza kuandaliwa kuja kuchukua mikoba ya mtu fulani, sio? Wakati Simba, mimi swali ambalo najiuliza, Simba inaachana na Baleke na Moses Phiri, walikuwa wameshaandaa mtu ambaye wakuja kuchukua nafasi yao. Swali ambalo linakuja,
Sasa kama nikuulize wewe, kwa wale ambao wapo sasa hivi, unadhani alikuwepo?
subiri, ndo nakwenda sasa.
Kwa sababu watazamaji wanataka sasa na mimi nikuulize wewe uje.
Maana yake tafsiri ambayo imekuja ni kwamba kama hawa wamekuja hawaja click, tafsiri ni kwamba wameachana na hawa kwanza, afu ndo akaingia sokoni kwenda kutafuta. Na ndo maana wachezaji ambao wamekuja, kwangu mimi ni kweli kafunga goli muhimu kwa Simba, ndio ambalo halijawasaidia kimsingi kuweza kupata matokeo.
Sasa sio muhimu hiyo.
Okay, kafunga goli ambalo limeweka lingeweza kubadili matokeo pengine.
Kafunga goli moja mechi ya dabi basi.
Sawa. Kafunga goli moja kwenye mechi ya dabi. Lakini tukubaliane, Fred Michael ndo ile class ambayo Simba inahitaji kwenda nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwani Simba inahitaji klasi gani kaka? Amefunga, sasa amefunga chuma 4 kuliko Kibu. Manake yeye ni afadhali kuliko Nafuu.
Sasa unazungumzia afadhali, Simba inahitaji mtu kweli ambaye anaweza kweli kwenye nafasi 3 4 atumie, lakini ukiangalia kwenye mchezo huu kafunga, lakini ipo michezo mingi ambayo kocha hampi nafasi. Hata akipewa nafasi kuna nafasi nyingi anazikosa, sio yeye tu, hata Jobe. Lakini pia hata mpango wa mwalimu kuanza na Saido kwenye mechi kadhaa, kwangu mimi naona sio kwa bahati mbaya. Uwanja wa mazoezi ndo kila kitu, ndo sehemu ambapo unamshawishi mwalimu kama
Na hapo ndo palikuwa na mjadala kidogo. Pengine ni upeleke huko Charles Abel, naye tumpe muda kidogo. Charles, Saido, mimi napita mtandao wa kijamii naona, wote tunapita mtandao tunaona. Mashabiki wengi maswali yamekuwa mengi kwamba Saido Luis, yani hapo yani kumekuwa mwingine anakuambia mimi siamini kama Luis ameisha hivyo, yani unajua mwingine Saido naona kama kuna muda bado afikii level ile ambayo sisi tunatamani afikie hivyo, lakini kuna changes ambazo zilifanyika, mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye dabi. Tuachane huko nyuma, tuzungumzie kwenye dabi. Kuna cha tofauti chochote ambacho Luis Miquissone aliofa ambacho pengine kwa Saido hakikuonekana, au kuna kingine cha kipekee ambacho Saido aliofa kwa Luis baada ya kuingia hakikuonekana, Charles?
Unajua, kwangu mimi energy ambayo Luis alitoa nishati kubwa sana kwenye game kumzidi Saido.
Saido.
Lakini
na ndo alitoa pre-assist ya goli.
yes. Lakini lazima tukubali, yani unajua mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani na kila mtu anaona. Na lakini huo huo mpira wakati mwingine tunasaidiwa na namba. Huyu Saido itakuwa ni dhambi kusema amedrop.
Sio dhambi, kwa sababu kila mchezaji ana drop, kila mchezaji.
Yani ni ukweli. Yani unajua, yani that's a fact.
Kwa nini? Yaani shabiki atamani kujua unasema amedrop kwa nini?
Leo huyu Saido msimu uliopita nyakati kama hizi ana mabao 13 kwenye Premier League. Umeona? Mabao ambayo yalitokana na yalikuwa ni nadhani magoli ya penalty yalikuwa kama sio mawili ni matatu tu. Sio, unanielewa?
Mengi yalikuwa free kick na open play
Open play na free kick. Lakini hapa tunapoongea mimi na wewe, msimu huu Saido amefunga bao gani la free kick?
La free kick sijaona.
Hana bao la free kick. Mabao ya open play ni mangapi? Katika mazingira gani? Kwa sababu hadi sasa katika mabao 7, 4 amescore
kwa penalty.
Penalty.
kwa penalty. Yaani nusu ya mabao yote ambayo kafunga yametokana na mikwaju ya nini? Ya penalty.
Penalty.
Kwa hiyo hiki kwanza ni kiashiria cha kwanza cha Saido kufanya nini? Kushuka, kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunategemea tukione kutoka kwake.
Kushuka ubora wake.
Leo Saido hii anacheza Simba inaingia mechi 21. Inaenda anacheza mechi 22, 23. Saido hana bao ambalo, yani ubora wake Saido, kwa sababu sifa kubwa ya Saido ni mipira iliyokufa. Lakini leo hatuioni. Umeona? Saido hiyo open play, ukiangalia msimu uliopita jinsi ambavyo alikuwa anakaa kwenye nafasi na anatengeneza na anafunga. Sasa ukiondoa pia kwenye kufunga, hata kwenye utengenezaji wa nafasi Saido msimu uliopita alikuwa alimsumbua, alitengeneza ugumu sana katika kukimbizia tuzo ya mchezaji bora, kwa sababu
Hayupo.
Ana mabao,
Alikuwa na assist nyingi.
alikuwa na mabao na assist nyingi.
ana assist nyingi.
Lakini leo hivi ninavyokuambia Saido ana assist 2 Premier League. Yaani msimu huu. Kwa hiyo yani bado kuna changamoto kwa upande wake. Sasa shida sasa hapo tena inakuja kuwa sio ya Saido. Na I'm sorry to say, mimi ni mtu ambaye nilikuwa yani wanamrate Benchika sana juu. Lakini bado Benchika naye ana lawama zake katika hili, kwa sababu kama watu wanakupa, kama una kitu kinakupa matokeo yale yale kila siku na hutaki kukibadilisha, basi wewe mwenyewe ni sehemu ya tatizo. Sio, unanielewa?
Pengine ameperform mazoezini kama ulivyozungumza.
Performance ya mazoezini inakuja kumaliziwa uwanjani, kwa sababu mwisho wa siku watu mazoezini hawapo. Pointi upatii mazoezini, yani hakunaga pointi za mazoezini. Pointi zinapatikania uwanjani kwenye mechi ambayo ya official league. Kama huko mazoezini anakupa hicho kitu kwenye mechi 4 mfululizo hakupi, au kwenye mechi 10 mfululizo hakupi, kuna faida gani hicho anachokifanya mazoezini? Lakini hata kwa bahati nzuri mimi nimepita kwenye darasa la kochi. Kwenye darasa la ukocha, kama wachezaji wanashindwa kuperform kwa mechi nyingi mfululizo, mwalimu sehemu ya kwanza unatakiwa kwanza ujaribu kubadilisha, kuwapa nafasi wachezaji ambao wafanye nini?
Hawapati nafasi.
Hawapati nafasi, kwa sababu pengine inawezekana binadamu ametofautiana hata na Ken.
Ndio akina Luis baadhi wakaingia, vipi walichofa?
Kuna mwanafunzi anahitaji kusoma sana ili afaulu, kuna mwanafunzi anahitaji kusoma sana ili afaulu.
Haya. Sawa, sawa Charles. Wakina Louis baadaye wakaja wakaingia. Wewe ulionaje alichokiofa Luis Miquissone?
Kinaonekana pale kwenye matokeo.
Ndio muda ambao kama unakumbuka Simba walionekana kurudi mchezoni katika muda ambao Simba walijitahidi angalau kuonesha kwamba kupush, kuisukuma Yanga kwenye safu yake ya ulinzi, kuipa kazi ngumu safu ya ulinzi ya Yanga. Lakini ukizungumzia kwenye issue kwa mfano ya Fred na Jobe, mimi niwe muwazi tu, Fred alifunga katika hii mechi, alifanya kwa nafasi yake, alijitahidi. Lakini Fred na Jobe sio wachezaji wa kwenda nao vitani kama unataka kweli kutengeneza daraja la ukubwa wa Simba.
Kwa mantiki gani?
Kama wanataka kwenda nusu finali,
Yaani Benchika hawaweki
Wakati tuna mic yako inakaa sawa, Msukula malizia.
Mwandamizi katoa tunaweza kusema ni mwanzo mzuri sana kuliko kuliangalia hili. Yaani kama plan A imeonekana kufeli takriban michezo minne mfululizo, alafu katika mchezo wa tano ukajaribu kutumia plan B ikaweka out kwa kupata bao, inawezekana pia ukaanza kurudi tena kutumia hiyo plan B kuliko uanze kutumia plan A kila siku. Lakini pia akagusia kwamba bado Freddy Kouablan pamoja na Jobe hawatoshi. Sasa tujaribu kuuliza kwamba hawatoshi kwa nini? Jambo namba moja pia hawa ambao unaona hapo, kwa mfano kama Freddy Kouablan kwenye michezo 12 ambayo amecheza mpaka sasa, kama nitakuwa niko sawa, kwenye mabao hayo manne matano baada ya kufunga matano, naye pia kwenye utumiaji wa nafasi Kennedy Moses baada ya nafasi tano na convert bao moja kabla ya mechi hii pia ni swali, kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu moja, miongoni mwa mechi ambazo huwa ni nadra kutengeneza nafasi zile za wazi almost tatu kwenda mbele, mechi kama hii Derby Kariakoo ni ngumu sana, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hivyo mimi binafsi nitajaribu kumrate striker wa Simba na Yanga kwenye hata hizi mechi ndogo ndogo hizi dhidi ya Geita, dhidi ya Mashujaa. Kama hizi mechi unashindwa kuconvert nafasi nne, yaani kwenye nafasi nne ufunge mabao mawili, kama unashindwa kuziconvert, tuko kuna swali na wewe. Na hapa ndipo ambapo natumia fursa hii kumwangalia mtu kama Fiston Mayele. Kwani Mayele alikuwa anafunga Simba kwenye ligi kuu? Charles Abel alikuwa afunge Simba, lakini anafunga mabao wapi?
Most of the times
Kwenye timu hizi ambako anapata nafasi nyingi anazitumia.
za kawaida. Lakini alikuja Confederation akachupiga chuma 7.
Ndio maana yani nakupa ngao mbili.
anawafunga Simba ngao mbili.
Si umeelewa? Lakini kwenye ligi kuu unaona kwamba amekuwa top scorer kwenye ligi kuu kwa hajawafunga Simba. Amecheza michezo minne na Simba Sport kwenye ligi kuu lakini hajawafunga. Lakini kwa nini amekuwa kuweza kuwa na idadi nzuri mabao? So anatumia nafasi kwenye hizi mechi zingine ambazo nafasi inakuwa ni nyingi na anazitumia. Lakini hao ambao wako sasa, hawa kina Freddy, kina Jobe, hata mechi hizi ambazo zina pressure kubwa zina uwezekano wa kutengeneza nafasi nyingi na wanashindwa kuzitumia. Kwa swali inabidi tulianzia pale pale. Kwa hivyo mimi binafsi ukiangalia ni kweli kama ambavyo anavyosema Charles Abel kwamba pia nao wana maswali mazito ya kuyajibu, kwa sababu bado hawatoshi. Kwa sababu ukiangalia hata Simba ambayo tunaizungumzia sasa, ukamzungumzia Baleke, naye aliingia kwenye nusu msimu akitoka TP Mazembe, baada ya kuingia kwenye nusu msimu akawa na mabao 8, akasema huyu akianza msimu na Simba huyu itakuwa ni hatari.
Yeah. Akifanya msimu mzima. Yeah.
Basi umeelewa. Lakini what next baada ya hapo? Simba
Ameondoka na chuma 8 nusu msimu.
Manake alikuwa na probability ya kuendelea kufanya
probability,
Yeah.
vizuri zaidi.
umeelewa? Na Simba ambayo inamleta Pili, inamleta Baleke, msimu uliopita wametoka kumwacha mtu kama Meddie Kagere, kutoka kuacha kama kina
Meddie Kagere, Mugalu
Mugalu.
Mugalu huko nyuma ambao kuna msimu walimaliza walikuwa na idadi ya digiti mbili kwenye
to speak.
Double digits wachezaji 4.
matop scorer yani Boko, Mugalu, Meddie Kagere wana idadi
Boko, Mugalu, Chama.
Yani tuseme kwamba
Yaani mpaka inafika siku ya mwisho ya msimu wachezaji wanne, wachezaji watatu wa Simba wanagombea kiatu cha
hakuna
Wana double
ufungaji.
wakamwachia
digits, yeah.
Yaani mechi ya mwisho ndio imeamua mfungaji bora.
Boko apige penalti. Wakamwachia Boko apige penalti dhidi ya Namungo kwa Mkapa hapa, ndo akana magoli 16 ile kama sikosei, akawa top scorer. Kwa hivyo ina maana gani? Kwa toka miaka ile sasa mpaka sasa tukaanza kuleta eneo la ushambuliaji la Simba jinsi ambavyo linapitia maswali mengi ya kujibu.
Kuna maswali mengi magumu. Haya, kwa tunakamilisha huu mjadala wa Simba na Yanga, maana tumeujadili kwa muda mrefu kidogo.
way forward.
Yeah. Michael Fideli, kwa ufupi tumalizie hili. Kuna msemo ulikuwa unazungumzwa, sio ulikuwa unazungumzwa, maneno yalikuwa yanaandikwa kwamba pengine mechi pekee ya Simba kumsimamisha ama kumpunguza spidi Yanga kuelekea mbio za ubingwa ni mechi ya dabi ya Kariakoo. Simba kapoteza. Tunaweza kuthubutu, mtu anaweza kuthubutu pengine wala ukufikiria kama pengine Yanga bingwa.
Kufikiria unaruhusiwa kaka. Sikufikiria. Kufikiria unaruhusiwa kwa sababu kwa aina ya mechi ambazo Yanga yuko nazo, unaangalia ni timu gani, yani kwenye pepa unaangalia ni timu gani ambayo itamfunga Yanga, unaikosa.
Kwenye uhalisia, kwenye uhalisia.
Okay, wanaweza kumfunga mechi moja, lakini kumfunga mechi moja peke yake haitoshi
Upepo wa ubingwa
kubadilisha mbio zake za ubingwa. Kwa hiyo hesabu zilikuwa ni kwa Simba. Simba amfunge, lakini pia apoteze mchezo mwingine huko mbele kati ya hizo timu 9 nafikiri ambazo amesaliwa nazo.
ambao amesalia nazo.
Kwa hiyo ukiangalia kwa timu ambazo zimesalia, ukaangalia na mwenendo wa Yanga Na namna ambavyo wamekuwa wakibadilika badilika kikosi chao, kila mchezaji anatoa output nzuri.
Yeah.
Kimsingi uoni.
Charles, nawe malizia kwa ufupi hayo yanayozungumzwa huko kwamba pengine Simba ndo alikuwa mtu pekee wa kumsimamisha Yanga kwenye ubingwa. Tunaweza kuthubutu kusema pengine tayari Yanga bingwa
Kabla hata ile mechi Yanga alishakuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa.
ya kuchukua ubingwa.
Unajua kuna wakati mwingine ilikuwa ni kujaribu tu kuongeza joto la dabi.
Dabi ya.
Kwa sababu katika hali ya kawaida gap ambalo Yanga amelitengeneza, na mimi siangalii zaidi point. Yaani ukiangalia huyu kampita point ngapi? Lakini angalia performance ya timu. Yaani namna ambavyo wanacheza, wanaonesha possibility ya kushuka. Yanga kadri wanavyocheza, siku zinavyozidi kusogea, Yanga wanaonekana wanazidi kuimarika. Yaani inawezekana ukachukua pointi kwa Yanga of course. Yaani mpira una matokeo matatu: sare, kushinda na kufungwa. Lakini unachukuaje kirahisi? Lakini ukiangalia washindani wa Yanga, Simba na Azam, yani opponent hawapati kazi ngumu kuchukua point. Yani afadhali kidogo Azam sasa hivi inaonekana ipo katika good run. Lakini ukiangalia Simba, mwalimu Mecky Maxime kama ulimsikiliza juzi kabla game ya Simba na EF na EF aliongea clear akasema kwamba Simba tupo nao daraja moja. Yaani inapofika hatua timu iko nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi, inaona kwamba wewe unagombea ubingwa na kumudu. Maana yake Yanga ana nafasi alishatangaza ubingwa.
Naomba mko daraja moja. Haya, Msikula, kwa sekunde chache, naona mmetumia muda mrefu. Wewe kwa upande wako, nadhani pengine tunaweza kuthubutu kusema ubingwa Yanga bingwa.
Yeah, unaweza ukasubutu kusema Yanga bingwa. Misimu ile waliochukua taji la ligi kuu hawakuweza kuifunga Simba kwenye mechi za ligi kuu, lakini walikuwa ni mabingwa. Lakini msimu huu washafunga nje ndani, kwa nini wasio mabingwa? Ni mabingwa.
Haya bana, hayo ni baadhi ya tuliokuwa tunayatazama kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo imepigwa weekend iliyotoka kumalizika. Kuna huu mjadala wa kwamba licha ya rotation kubwa ambayo inafanywa ndani ya kikosi cha wananchi ambayo haijaonekana kwenye timu zingine zote za ligi kuu NBC zinazosalia hizo 15 zikafanya rotation na zikawa kwenye ubora mkubwa. Ni dhahiri kwamba pengine Yanga kwa msimu ni miongoni mwa timu zenye kikosi bora ligi kuu.
Yeah.
Yeah. Fidel, ni kweli.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Charles.
Yes.
Ni kweli. Tumekubaliana hivyo. Haya bana. Baada ya hapo tuhamishe mjadala, tutazame sasa battle ya kumaliza nafasi tatu za juu. Kwani mbali na kuwazungumzia Simba na Yanga kuna Azam FC. Challenge ambayo anaitoa na tumeona ametoka kumpasua mtu kaokota alama tatu. Faisal Salum akiongeza goli lingine, battle ni kubwa. Bado mapema sana kumzungumzia top scorer, lakini naona vijana wanakimbizana kweli kweli. Faisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki. Azam anaonekana ama pengine unamuona Azam akienda kuchallenge kwenye nafasi ambayo inagombewa hasa ya Champions League, Michael.
Yeah, naiona hiyo nafasi kwa mantiki ya aina ya uchezaji. Charles kagusia kitu kizuri sana. Unaweza ukaangalia point, ni kweli point nazo zinasaidia, lakini unaangalia current performance, yani kwa sasa hivi timu inachezaje, inakupa probability, yani ile garantia kwamba mchezo ujao wanaweza kushinda. Ukiangalia Azam wanavyocheza, ukaangalia na timu ambazo wamebakia nazo, kwa sababu wamemalizana Yanga, sio mchezo ambao bado uko nao na mchezo na Simba mwenyewe. Ukaangalia timu zingine ambazo uko nazo, unaona kabisa probability kubwa ni Azam kushinda hizo mechi. Lakini hata mshindani wake kwenye nafasi ambaye ni Simba sasa, ambaye pia yupo pia kwenye hizo mbio za ubingwa pia.
Yeah.
Ukiangalia probability ya Simba kwenye mechi na Azam, ana mechi sijui na Kagera, ana mechi, unaona kabisa kwamba kwenye hizo mechi takriban 9 ambazo Simba amebakiwa nazo, bado unaamini kwa aina ya performance walionayo na makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya kila siku, kila uchwao, na namna ambavyo tayari timu zimeshajenga hali ya kujiamini kwamba hawa ni wenzetu, tuko daraja nao moja. Maana yake unaona kabisa Simba na mazingira magumu. Kwanza kwa sababu ya aina ya performance ambayo wamekuwa nayo, safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa haifungi, safu ya ulinzi ambayo inafungika. Kwa hiyo ukiangalia hizo mechi zake zote kuna sehemu tu Simba ataanguka kwa aina ya performance. Lakini ukiangalia washindani wake Azam, unaona kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza day to day, unaona ni bora kwa kiwango hicho. Kwa hiyo no doubt Azam wanaweza kumaliza kwenye hiyo nafasi.
Msikula, unadhani nini kinamfanya Fidel aone kwamba pengine Azam wana upinzani mkali wanaweza kuonyesha hapo? Ni chuma 5-5 ambazo na wenyewe wamewashushia watu kama kujibu mapigo kwa kinara kwamba si wenyewe wale ambao wanawashushia tano tunaweza pia kuwashushia hizo hizo.
Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, tunazungumzia mifupa migumu ambayo mpinzani wake ameshinda kuitafuna, Azam kafanikiwa kutafuna pia.
Yeah.
Imagine Simba kapigwa njiani na Yanga, si ndivyo? Lakini Azam kachukua alama tatu pia kwa Yanga.
Yeah.
Simba kadondosha point kwa EF, lakini Azam kachukua point kwa EF. Yaani katika zile timu ambazo Simba ameshindwa kupata ushindi, Azam pia kaweza kupata ushindi kule. Kwa hivyo ukitengeneza pia hiyo point nyingine inakupa picha kwamba Azam inaonekana msimu huu amekuwa bora ukienda kwenye maganisho ya performance kuliko Simba.
Simba kwa EF kachukua kwa EF.
So umetoka kugawana point hapa na Azam kashinda juzi.
Okay, sawa.
Hapo unaweza ukaona zile timu ambazo zimekuwa ni changamoto kwa Simba kuchukua alama tatu, Azam kafanikiwa kuchukua alama tatu. Na ndivyo ambavyo hali ilivyo kwa hivi sasa. Hiyo ni point ya pili. Lakini point ya tatu ni kwa kiasi gani ambavyo Azam msimu huu ameweza kuwa bora pia hata kwenye viwanja vya ugenini. Kitu ambacho kwa msimu huu ukitazama kwenye kikosi cha Simba kimeonekana kwa changamoto kuchukua ushindi ugenini. Kwa hivyo ukizingatia hilo, unaweza ukaona ni kwa ugumu ambao upo kwa kiasi gani. Lakini pia hata wao walipokutana unaweza ukaona Azam alishinda, wametoka kule CCM Kirumba 1-1, bado wana mechi nyingine.
1-1.
Kwa hivyo ukiwatazama tu wao wenyewe wanakupa picha kwa kiasi gani ambavyo Azam msimu huu ni kama sio ni kama, yani tayari imeshajipata na treni yao imechochea sasa hivi na wanakuwa na matokeo mazuri kutokana na jinsi ambavyo kikosi chao wamekiandaa kuanzia mwanzo wa msimu. Na mimi naona kabisa kwamba Azam msimu huu kwa trend ambayo wapo nayo hiyo ya matokeo mazuri, na sasa hivi Azam ikipoteza hiyo ni story. Yaani sasa hivi Azam ikipoteza, Azam kapoteza. Juzi tuliona katoka sare hapa
Imekuwaje?
Na Mashujaa.
na Mashujaa, Suluhu ile.
Suluhu.
Tukashtuka, Azam katoa Suluhu. Ni kwa nini?
Kimetokea nini?
Kwa sababu tumeshazoea wao wanashinda. Kwa hiyo jana kupata ushindi dhidi ya EF, kawaida yake sasa hivi sio habari.
So habari.
Kwa hivyo ukiona timu kama hiyo tayari imeshapata hiyo nafasi, ina maana ni timu ambayo tayari kijani ni nzuri kwenda kwenye michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Yeah.
Najaribu kuangalia nafasi ambazo zinapambaniwa pale juu. Tumezitazama hizo tatu za juu, lakini kuna nafasi ya nne ambayo mpaka sasa mimi ukiniuliza bado pana ugumu. Nianzie kwako Charles. Bado unapata ugumu kuona nani ana dalili pengine za kumaliza walau nafasi nne, maana tunatazama nafasi zile ambazo zitawawezesha kwenda walau kucheza tournament zingine huko mbele, lakini kikubwa of course ndo nafasi ambazo pia watu wengi wanapima ubora wa timu kwa at least top 4. Yani mtu anakuambia big 4 bana, ligi fulani big 4 angalau, yani ni kama CV nzuri kwa timu. Ukiachana na wale watatu wa juu, kuna unayemuona Charles pengine ana dalili za kusema ukimwona huyu anaweza akamaliza nafasi ya nne.
Nikiziangalia hizi timu ambazo ziko, ukiondoa hizi tatu za juu, naona kama Coastal Union pamoja na Tanzania Prisons zinaweza zikabattle kwa hiyo nafasi ya nne. Kwa nini? Kwanza performance yao. Coastal Union ni timu ambayo imeweza kuimarisha safu yake ya ulinzi. Sawa, kuna mechi inapoteza, lakini unaona ni kwa namna gani ambavyo opponent anapata wakati mgumu. Na safari hii Coastal Union
Na Mungu kapasuka nyumbani chuma moja.
amejitahidi kuweza kupata points against wapinzani wake.
Namungo ndo kashinda.
Na Mungu na Coastal. Okay.
Namungo kashinda 1-0.
Goli moja. Okay.
Anajitahidi kupata points dhidi ya wapinzani wake. Yaani Coastal Union katika kipindi hiki huwezi kukuta anacheza mechi tatu au nne mfululizo bila kupata ushindi. Sasa ukiangalia mwenendo wa hizi timu zingine ni timu ambazo zinaweza zikacheza mechi nyingi bila kupata ushindi. Sasa hilo ndio linalifanya kidogo nione kwamba Coastal anaweza akawa mwishoni mwa msimu mambo yakawa mazuri kwa upande wake. Lakini ukija kwa Tanzania,
Sasa kwa Zigzaga, kwa performance ambayo Zigzaga kama hiyo ana mwendo au pengine wapinzani wake nao wanalegalega.
yani ndio maana nikasema nikirate ubora wa wapinzani wake na yeye mwenyewe, naona kama kidogo kuna improvement kubwa katika kikosi cha Coastal Union, kwa sababu ni timu ambayo inaweza ikacheza mechi nne ikapoteza moja, ikatoka sare moja, ikashinda mbili.
Okay.
Matokeo ambayo kwa ligi yetu na kwa aina ya daraja ambalo Coastal yupo ni inaweza ikawa katika sehemu sio mabaya sana.
Si mabaya sana.
Lakini ukija kwa upande wa Tanzania Prisons ni kuhusiana na performance yao. Yaani ndani ya uwanja Prisons ni timu ambayo inaonekana imebadilika na inafanya vizuri sana na inacheza vizuri, inatengeneza nafasi nyingi na wachezaji wanaonekana wana ari na wamekuwa na good run ya matokeo. Kwa hiyo naona kama kati ya Prisons na Coastal Union kama timu moja inaweza ika surprise kwa kumaliza katika nafasi nne. KMC naona wamepotea kabisa tofauti na walivyokuwa mwanzoni mwa msimu, lakini pia timu ambayo nilikuwa
Ingawa mchezo wao wa mwisho wameshindana na Mtibwa.
yes. Lakini timu ambayo kidogo ilikuwa inanipaga, yani baada ya kufanya usajili nilikuwa naona kama inaweza ikaja ikawa surprise package, naona sasa nayo imeshindwa kutu surprise EF.
Timu gani?
Yaani ukiangalia aina ya majina ambayo yako EF, performance yao na huko walikotoka na kile ambacho wanakipata ndani ya uwanja, of
Yeah.
Na utofauti mkubwa.
course kuna kazi kubwa sana ambayo benchi la ufundi la EF ndio lifanya.
Haya bana, tu unaona muda unakimbia kweli kweli, kwa sekunde chache sana tukiwa tunakamilisha. Nani unamuona nafasi ya nne mbali na alomzungumza au na yeye ni yule yule unamuona Coastal?
Coastal Union wana nafasi ya.
Coastal unamuona. Kashinde.
Mimi na watu watatu.
Nani nani?
Coastal, Tanzania Prison na KMC.
Na KMC.
Kwenye hiyo mmoja au watatu mmoja.
KMC vile kaka ana danda danda.
Yeah. Kwa sababu nimeangalia mechi yake ya aliyocheza na Tanzania Prisons away, nimeangalia mechi yake aliyocheza na Mtibwa away, mechi zake mbili za away performance wise unaona kuna kitu nakiona.
Tukiacha na Mtibwa, maana Mtibwa special case. Mtibwa kesi yake peke yake.
Mtibwa ni special case, lakini ukiangalia Mtibwa wana, yani kwa mantiki ya kucheza wanacheza. Sema ndio
Timu inacheza na matokeo ukiangalia kutoka walikotoka mpaka walipofika sasa angalau wameimprove.
hayapatikani. Yeah.
Yaani ukiangalia toka walikotoka, lakini bado si matokeo ambayo yanawanasua pale walipo kwa sababu tayari washaharibu nyuma.
Lakini kwa sawa, yani hoja yangu ni kwamba kwa namna ambavyo niliwaona wakicheza KMC wananipa shauku ya kuwaweka, wananipa uthubutu wa kuwaweka kwenye hizo timu tatu ambazo kati ya hizo mmoja anaweza kumaliza kwenye hiyo top 4.
Au sio?
Yeah.
Haya, Michael Fidel huyo amemaliza hivyo, lakini pia sikuwa naye peke yake, nilikuwa na Charles Abel pamoja na Leonard Musikula. Jina langu ni Kennedy Moses. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, niseme tu asante, uwe na siku njema.